Minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kuja kuzungumzia ibada ya hija, ibada tukufu ambayo imefanya manabii waliopita kina Nabii Ibrahimu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wa mwisho na mwombezi wetu. Na sisi tuna taasisi yetu inaitwa Jabal Hira, ni taasisi yenye viongozi wazoefu, na tunashukuru bahati mwaka huu kuzungumza na Shehe Othman Michael awe mmoja katika msafara, kwa sababu yeye juu ya kuwa haja kwenda Maka, lakini sawa sawa kama alikwenda Maka, kwa sababu mambo yote ameyasoma na anayajua. Na tumezungumza naye, tumekuona kwamba naye safari aende ila aweze kuhamasisha watu na kuongoza watu katika kila sehemu. Nashukuru kwamba na ofisi zetu ziko Lumumba na Mafia, mkabala msikiti wa Manyema, ghorofa ya pili, chumba namba 12. Kwa hiyo tunawakaribisha wote mahujaji, twende na safari. Taratibu zimebadilika, sio kama zamani. Mpaka Shabani 25 mahujaji wote wawe washakamilisha kila kitu, idara hija nataka, sio kama zamani ule uzoefu mpaka baada ya Ramadhani watu ndio wanashughulika. Safari mtu ukichelewa kufanya mambo mapema, basi umekosa hija kama una nia kusafiri. Nataka mpaka Shabani 25 watoto shakamilisha kila kitu, ila tujipanga kwa ajili ya safari ambayo safari itakuwa mwezi wa 6 tarehe 9. Kwa tunashukuru sana safari tulikuwa na shehe tukubalia kusafiri naye na taasisi yetu, ila tupate hamasa zaidi. Sina zaidi, namrudisha mwenye shehe aweze kuendelea zaidi.
Alhamdulillah, mazungumzo mafupi hayo yamekuwa ni yenye kueleweka, na mimi niseme kama tulivyosisitizwa na wataalamu wa safari, kumbe taratibu zinatakiwa mapema iwezekanavyo. Waislamu itakiwa kila pahala tutie nia kubwa kubwa, tutie nia kubwa kubwa, japokuwa wenyewe wanasema hakuna nyumba inayojengwa na nia, lakini katika Uislamu mambo mengi huzingatiwa na nia. Waswahili wanasema penye nia pana njia. Nilimsikia shekhe akasema safari zinaanza mwezi wa 6. Katika mazungumzo tulioyasema. Sasa basi, Muislamu ambaye huna kitu, wewe tia nia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukichungulia mfukoni hata kibaha ufiki. Mwenyezi Mungu anataka umwachie yeye mambo yake. Mimi nasema mwaka huu ikiwezekana, nchi ya Tanzania ipeleke mahujaji wengi Maka kuliko nchi nyingine yoyote, na haya yanawezekana, na haya yanawezekana. Mimi nasema kuhiji si uwezo tu, bali pia ni taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nafikiri mawasiliano yako njiani yanaonekana, namba zinaonekana hapo, insha Allahu khairi. Ambaye ameelewa maneno haya basi atapiga simu zake, na alhamdulillah. Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila kitu. Mwaka jana binafsi nilitiania kwenda hija, nia yangu iko pale pale. Nikamwambia Sheikh Saimu Gwao, kama nitakufa basi nihesabuni kama ni sehemu ya mahujaji. Kuna mengi hapa kati yametokea, lakini nia inaokoa. Binafsi imani yangu ilishuka chini, nikasema pengine sitosafiri, lakini sasa naona dalili na idraki zipo. Kwa hiyo inshallah twendeni safari hii, safari njema, safari ya Maka. Wacha tuishie hapa, kwa mara nyingine tutarudia tena, tutakujuzeni, kwa sababu binadamu mara kwa mara ni kukumbushwa tadhkira. Amir Saab, Sheikh Mchumia na Sheikh Abdallah, Sheikh Omar Muhia, tuwekeni azma, twendeni Maka, twendeni Maka, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatulipa kila la kheri.
Amin.
Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin.